Watu wanamwabudu ni ubishi wao na ujinga wao, lakini sio haki. Wa ithbatuhu lillahi wahdahu, na kwamba uthibitishe haki hii ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fa'lam, jua ya kwamba annahu la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai la maabuda fi samawati wal ardi bihaqin illa Allah, kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa mbinguni na ardhini, haki hii ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wote wanaoabudiwa ni kwa ubishi na ujinga wa watu, lakini hawana haki ya kuabudiwa. Mwenye haki ya kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikhwani fillah, lazima jambo hili tulielewe, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man mata, yoyote atakayekufa, wa huwa yalam, aliyakuwa anajua, anayo elimu, annahu la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii kama ilivyopokewa katika Sahih Muslim. Man mata, atakayekufa, wa huwa ya'lam, aliyakuwa anajua, anayo elimu, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki. Kwa maana hii la ilaha illallah lazima uwe na elimu nayo, ndivyo anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeona Qur'an inasema fa'lam, kuwa na elimu ya la ilaha illallah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anasema hivyo hivyo, kuwa na elimu ya la ilaha illallah. Man mata wa huwa ya'lamu, mwenye kufa aliyakuwa anajua. Anajua nini? Anajua annahu la ilaha illallah, ya kwamba hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye elimu hii dakhala aljanna. Kwa hiyo kama wewe utakuwa unaimba tu la ilaha illallah, huifahamu unachokisema, haiwezi kukufidisha kama yule anayefahamu nini kinazungumzwa katika la ilaha illallah. La ilaha illallah hii inakataa miungu yote, na ndio maana washirikina wa Maka wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamkatalia, wakasema ajala al-alihata ilahan wahida, hivi wanataka kufanya miungu yetu yote awe Mungu mmoja? Inna hadha la shay'un ujab, jambo la ajabu hili. Walielewa wale washirikina kwamba lengo au maneno haya yanakusudia kukataa kwa kiumbe chochote hakina haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema nataka kujalia miungu yetu yote iwe Mungu mmoja, jambo la ajabu. Sasa leo inashangaza, wewe unayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, alafu unaonekana tena unamwabudu kuna Mungu binadamu huko, umekwenda unaombewa kwa jina lake, alafu hey, mambo mazuri, nimepona, nilikuwa sina kazi, sikuwa nini, unatoa na ushuhuda kuonyesha wewe kwamba hamna kitu, unajaza tu katika Waislamu na umo katika idadi ya Waislamu wengi tu, lakini hamna kitu, sifuri sifuri. Lao ungekuwa na elimu ungekuwa una Uislamu, lakini kwa sababu jahil umepewa udhuru, usome kwanza. Sharti la pili, ikhwani fillah, alyaqinu almunafi lishakkin, mtu anayetamka la ilaha illa Allah kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa kuwa na yakini na asiwe na mashaka yoyote na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi wewe utatuthibitishia vipi wewe una mashaka ya kuwa unakwenda sehemu zingine? Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa na washirikina, fanya siku moja basi tumwabudu Allah huyo Mungu wako wewe, na siku nyingine wewe naye mwabudu Mungu wetu, tushirikiane. Ikaja aya imeshuka Qur'ani, Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, waambie enyi makafiri, la aabudu ma taabudun, mimi siabudu mnachokiabudu nyinyi, wala antum abiduna ma abud, nyinyi pia hamwabudu mnachokiabudu mimi, wala ana abidu ma abadtum, mimi siwezi kuabudu mnachokiabudu nyinyi, wala antum abiduna ma abud, wala nyinyi hamtokiabudu mnachokiabudu mimi. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi na dini yangu, mimi na ibada zangu na nyinyi mna ibada zenu. Hakushirikiana nao, uwawaru wa kufanya ibada pamoja hamna. Lakini leo mtu anakwenda Unakwenda kuombewa, afu unasema addu'a al-ibada, addu'a huwa al-ibada. Hadithi ya Mtume sallam anasema dua ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo ukiombewa maanake unaabudu. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Walillahi al-asmaul.